Dabi imepoteza mvuto. Kuna uhalisia?
Dabi kupoteza mvuto maana yake wanakwenda kutaja kwenye eneo la watu ambao wanakwenda kushiriki kwenye mchezo.
Mm.
Na asilimia kubwa wanakwenda kutaja mashabiki ndio ambao huwa wanakwenda kuifanya mchezo uwe mkubwa au mchezo uwe mdogo.
Mm.
Kuanzia 2020 mechi ya mwisho ambayo Simba na Yanga wanacheza 2020, mashabiki walikuwa ni 59,300 na point kadhaa huko kwenye uwanja ambao unaingiza mashabiki 60,000, maana yake hype ilikuwa kubwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Baada ya 2021 dabi kuahirishwa, kama unakumbuka.
Mhm. Mm. Nakumbuka.
Yes, 2023 mashabiki wakaanza kupungua kwenye eneo la kwenda viwanjani kwenye mchezo wa dabi.
Mm. Uwanjani. Mm.
Mchezo ambao Simba anapata ushindi wa mabao 2-0, dabi ya Enoch Inonga anafunga na Kibu Denis, mashabiki 53,000.
Mm. Eno na Kibu Denis, yes.
Kwa kutoka mashabiki 59,000, dabi yetu ambayo inaimbwa kuwa na inashirikisha wachezaji wengi bora mpaka 2023 kwenye eneo la mashabiki, maana yake mvuto wa mashabiki kwenda viwanjani umepungua kutokana na vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza, mchezo kuahirishwa pasipokuwa na sababu ya msingi, watu wanaona hakuna ulazima tena kuweza kukata ticket, watu kwenda kujitokeza viwanjani.
Mm. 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 Mm.
Zamani ilikuwa ikitokea dabi, kitu ambacho kinazungumzwa, kila mtu anazungumza kuhusu ubora wa timu yake na kwenda ku underrate ubora wa mpinzani wake.
Mm.
Ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa. Siku hizi tukiwa tunaelekea kwenye dabi, tunazungumza vitu vingine kabisa kuhusu ubora.
Mm. Tofauti. Mm.
Watu wanazungumza kwamba sisi hatuendi kwenye hiyo mechi, sijui kuna vitu vingi bana, viongozi wote ni wa upande fulani.
Mm.
Kwa hiyo ile hamasa yenyewe ya mchezo wa dabi inapungua.
Mm. Inapungua.
Ndio maana kuanzia 2020 kutoka mashabiki 59,000 mpaka 2023 mashabiki 53,000, maana kuna idadi ya mashabiki ambao wamepungua kwenye ligi yetu.
Mm. Mm. Inapungua. Mm. Mm.
Kwa hiyo hususan kwenye mchezo wa dabi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kuweza kufanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba dabi yetu inakuwa bora. Tuna dabi bora ndani ya uwanja, lakini kwenye eneo la mvuto nadhani taratibu inapungua mvuto kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kuelekea kwenye mchezo wa dabi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mfano hii dabi ya ambayo ilipangwa kuchezwa Machi 8 ikafa Machi 8, Juni 15 ikafa Juni 25.
Yeah, yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa pia hata mshabiki ambaye alikuwa anataka kwenda uwanjani alikuwa hajui kwa maana kwamba mchezo utachezwa au mchezo hautachezwa.
Mm.
Simba walikuwa kimya, kwa watu walikuwa hawajui nini ambacho kinaweza kwenda kutokea kwenye huo mchezo.
Mm. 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 Na nilikuwa nakuja huko.
Kama unakumbuka, yes.
Nilikuwa nakuja huko kwenye issue ya dabi ya kuahirishwa.
Yeah. Yes.
Unadhani sasa dabi kuahirishwa ili ni sehemu ambayo imechangia mashabiki kutokuonekana uwanjani kwa kiasi kikubwa, si ndio?
Yes.
Okay. Tumeona viongozi wakiahirisha hii michezo na nilikuwa ninafuatilia kwenye vile vikao ambavyo vilikuwa vinafanyika.
Yeah.
Moja ya sababu kubwa iliyokuwa inatajwa kwamba michezo hasa ule wa tarehe 8 umeahirishwa ni simu kutoka juu, kwamba kuna kiongozi alipiga simu kwamba Simba wasifanye mazoezi. Hii huoni kwamba sasa kuna ukakasi wa kufanya maamuzi kwa viongozi wetu wa kisoka, wanashindwa kufanya maamuzi mpaka watu wengine wanakuja wanafanyia maamuzi?
Nadhani kuna changamoto kubwa sana. Kuna watu ambao wana wadhifa mkubwa kwenye mamlaka za kinchi, lakini pia sasa sidhani kama ni lugha nzuri, lakini nadhani mamlaka yao wanayatumia vibaya kwenda kuingilia kwenye mamlaka nyingine ambayo haijihusishi kabisa na masuala ya kinchi.
Mm. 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 Vibaya.
Kwa maana football haitakiwi kuingiliwa na kitu chochote kile.
Mm.
Mamlaka ya kifootball inatakiwa iongozwe kifootball.
Mm.
Tumeshuhudia nchi nyingi sana zikifungiwa kwa sababu tu mamlaka zimeingilia masuala ya kimichezo.
Mm. Mm. Simba walikuwa sahihi kugomea mchezo wa tarehe 8.
Kugomea obvious sio sahihi, lakini walikuwa na haki ya kuzungumza kile ambacho walikizungumza kwenye barua.
Mm.
Kwa maana kwamba ukirejea kwenye kanuni, kanuni zinamtaka aandike barua ya malalamiko kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa, kwa maana kwamba sisi tumezuiliwa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ambayo ni kinyume na kanuni.
Mm. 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 Kufanya mazoezi. Mm.
Kanuni inamtaka timu ngeni aende kufanya mazoezi ya mwisho siku moja kabla ya mchezo.
Wao wamezuiliwa takwa lao la kikanuni. Kwa nini ambacho kilitakiwa kuweza kufanyika ni wao kuandika malalamiko yao kuyapeleka TFF na mchezo kufanyika, then TFF wao waende kuwachukulia hatua wale ambao walikuwa wamehusika na Simba kuto kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Lakini kumbuka huu ni mchezo wa dabi. Unajua mchezo wa dabi, timu inapoandaliwa inaandaliwa kwenye mambo makuu manne tu. Inaandaliwa psychologically kwa maana ya mentally, wanaandaliwa physically, wanaandaliwa tactically, wanaandaliwa kwenye eneo la technically.
Ndio. Ndio.
Kwenye haya mambo manne. TFF pamoja na bodi ya ligi mara baada ya kuona barua kutoka Simba wakisema kwamba wamesusia mchezo mpaka wale ambao walikuwa wamehusika na wao kuwazuia Simba kwenda mazoezini kufanya mazoezi ya mwisho watakapochukuliwa hatua. TFF mara baada ya kukaa wanapitia barua ya Simba, je, ina mashiko? Kwa kuwa TFF macho yao kwenye eneo la tukio ni match commissioner, general coordinator, kwa maana ya kwamba mratibu wa mchezo mzima pamoja na afisa usalama wa mchezo.
Ndio.
Hawa ndio macho yao. Wao wanachokuja watakapoulizwa wanakuja kuambia bwana, Simba wamezuiliwa kufanya mazoezi, hawajafanya mazoezi, hali ya kiusalama iko vipi kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Kumbuka huu ni mchezo ambao unakwenda kuchukua 50% ya mashabiki.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wanajua wachezaji wao walifanyiwa fujo. Kwa na wao wakitaka kulipiza kisasi kwa wachezaji wa Yanga, sehemu ambao mashabiki wa Yanga wapo, nini ambacho kinaweza kwenda kutokea? TFF wanakaa pamoja na bodi ya ligi wanakaa wanapima hali ya kiusalama iko vipi, na ripoti kutoka kwa afisa usalama pamoja na general coordinator wa mchezo wameandika nini kwenye barua yao kuelekea kwenye huo mchezo.
Kwa hiyo bodi ya ligi walikuwa sahihi.
Mchezo ufanyike au usifanyike? Kwangu mimi binafsi, bodi ya ligi walikuwa sahihi kuweza kuuzuia ule mchezo. Kumbuka huu ni mchezo ambao unachukua 50% kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba, kumbuka kabla ya huu mchezo walikuwa wamefungwa michezo minne mfululizo.
Minne mfululizo.
Alafu then wanakuja kuambia kwamba wachezaji wao walizuiliwa na walifanywa fujo na baadhi ya watu ambao wanasadikika kuwa ni mabouncer wa Yanga. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinachoweza kwenda kutokea, yani chochote kile ambacho kitatokea kinaweza kuleta tafsiri, yani sijui nizungumze nini, kwa maana kwamba Simba wanajua wachezaji wao wamefanyiwa fujo na mashabiki wa Yanga, na wao pia wana uwezo wa kutaka kureact kwa wachezaji wa Yanga kwa kile ambacho wachezaji wao walifanyiwa. Baada ya pale, nini ambacho kinaweza kwenda kutokea ni machafuko kwenye mchezo, na tayari kulikuwa kuna viashiria vya machafuko kwenye usiku wa kuelekea mchezo. Kwa hiyo leo hii tunazungumza kwa maana kwamba mchezo umeahirishwa. Kwa nini bodi ya ligi wameahirishwa kinyume cha kanuni? Kwa kuwa hakuna chochote ambacho kilitokea kibaya, lakini sisi ambao ule mchezo ungefanyika na machafuko yangetokea, sisi ndio ambao tungetoka hadharani kuja kuzungumza kwa nini bodi ya ligi na TFF waliuruhusu ule mchezo kwenda kufanyika wakati usiku wa kuelekea kwenye huu mchezo kulikuwa kuna dalili za machafuko kuweza kufanyika. Kwa mfano, ule mchezo ungefanyika, mashabiki wangepigana kwa sababu ya mashabiki wa Simba wanaamini mashabiki wa Yanga ndio ambao walifanyia fujo mashabiki wachezaji wa Simba, na wao pia wakataka kureact.
Wachezaji wa Simba.
Machafuko yoyote ambayo yangejitokeza, lawama zingerudi kwenye mamlaka, kwa maana ya kwamba nyinyi mlikuwa mmeshaona dalili ya mchezo kuvunjika, dalili za vurugu kutokea kwenye usiku kuelekea mchezo. Labda mfano mwepesi
Nani ana haki sasa ya kuzungumza kuhusu usalama kati ya bodi ya ligi na vyombo vya usalama?
Mwenye haki ni afisa usalama wa mchezo. Kila mchezo huwa una afisa usalama wake, ambaye yule alikuwa anatoka Dodoma, Sambade Ahmed alikuwa anatokea Dodoma, lakini pia kuna general coordinator.
Ndio.
Hawa ni watu ambao wana overview matukio ambayo yapo kuelekea kwenye mchezo wenye husika, kwa maana kwamba kwa hali hii ambayo ipo, mchezo ukifanyika inawezekana tukaangukia sehemu mbaya zaidi. Ni bora tuvunje mchezo wakati tempa za mashabiki zimeshuka, twende tuupangie mchezo siku nyingine.
Ndio. Zimeshuka. Na kwa upande wa dabi ya Juni 15, kanuni ipi imetumika?
Yeah. Pale sio ishu ya kanuni, nadhani kulikuwa kuna ishu ya busara ambayo imetumika na mamlaka imeingilia, kwa maana kwamba huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya nchi, na unapozungumza ligi kumalizika pasipo dabi kuchezwa Inaweza kwenda kuuchafua mpira wetu zaidi, na tunaelekea kwenye michuano mikubwa ya CHAN.
Okay. Yeah. Kashesha mpira wetu na tunaelekea chani. Yeah.
Kwa hiyo huu mvutano ungeendelea kwenda mbali zaidi kama Simba wangegomea, bodi ya ligi wangerudi tena, kwa kuwa huu mchezo wa tarehe 15 bodi ya ligi wameuvunja pasipo kufuata kanuni ya namna yoyote, na hatujaambiwa kwa maana kwamba mchezo umevunjwa kwa sababu gani au mchezo umeahirishwa kwa sababu gani, hatujaambiwa sababu hiyo. Kwa hiyo Simba kama wangeendelea kusimama na msimamo wao kwa maana kwamba hawautambui mchezo wa Juni 25, maana yake The Young Africans pia wana wao pia tarehe nyingine ambayo ingepangwa na wao wangerudi tena kule kule, kwa maana kwamba hatuchezi huo mchezo.
Wasingetambua.
Kwa hiyo tungekuwa tunarudi kwenye matukio yale yale. Kwa hiyo ni issue ambayo nadhani mamlaka iliingilia na kuweza kutumia busara kuweza kuhakikisha kwamba huu mchezo unakwenda kufanyika.